Jina la Pacome Zouzoua linaimbwa sana na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kulingana na ubora na kiwango ambacho ameweza kukionyesha katika mechi kadhaa ambazo ameweza kucheza katika klabu ya Yanga. Kutokana na kiwango hicho kimeweza kumuibua kocha wa ASEC Mimosas ambaye aliweza kumfundisha Pacome aitwaye Juliani Chevalier na kuweza kuliambia gazeti la Mwanaspoti ya kwamba Pacome Zouzoua ni miongoni mwa mchezaji ambaye alifanya yeye aweze kuhudhunika baada ya kuweza kuondoka katika klabu ya ASEC Mimosas, na amewahakikishia kwamba klabu ya Yanga imeweza kupata mchezaji hodari kweli kweli, imeweza kupata fundi wa mpira ambaye anajua kufunga na kutengeneza nafasi za mabao. Kocha huyo ASEC Mimosas akiendelea kumwagia sifa Pacome Zouzoua, anadai ya kwamba ni mchezaji ambaye kipindi anaondoka aliumia sana, na kocha huyo akaendelea kusema ya kwamba ameradhimika kutazama mara kwa mara mechi za klabu ya Yanga hasa ambazo Pacome Zouzoua ameweza kucheza, na anasema ya kwamba kulingana na performance ambayo ameweza kuionyesha bado ni asilimia ndogo kweli kweli, ameitem ni asilimia 40 ya 100 kulingana na kiwango ambacho anacho ama kulingana na kiwango ambacho anakifahamu kutoka kwa Pacome Zouzoua. Na kocha huyu akaendelea kusema ya kwamba waliweza kumsajili Pacome baada ya Aziz Ki kuweza kuondoka awe mbadala wa Aziz Ki, ndio maana wakaweza kumsajili pale ASEC Mimosas, na kiwango ambacho amekionyesha katika klabu ya Yanga bado ni asilimia 40. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza kocha wa ASEC Mimosas kulingana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha Pacome Zouzoua katika klabu ya Yanga, na akiwahakikishia mashabiki wa klabu ya Yanga lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga kuwa kiwango ambacho amekionyesha Pacome ni asilimia 40 tu, na kusema ya kwamba Yanga wamepata fundi haswa wa mpira ambaye anajua kufunga lakini pia kutengeneza nafasi za mabao. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Je, Pacome kiwango chake unakionaje? Andika hapo na usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.